Maji mengi yalipotokea kwa mvua yenyewe, maji yametoka milimani huko. Kwa hiyo tulipoona maji tukakimbia, ila vitu vingine vimeenda na maji, vyakula vimeloa, vimeenda na maji.
Maji yameshaingia, vipi mtarudi tena ama kuna sehemu nyingine ambako mtakwenda kuishi?
Pakwenda hamna. Naomba tu serikali tusaidie tupate sehemu ya kukaa pa kuishi.
Naitwa Ashura Mahmudu Chiloe. Mimi nipita kutembea narudi nyumbani hapa na kula wali. Nimekaa kidogo nataka kuongea na jirani yangu huyu, naona mvua inashuka. Naanza maji kujaa tu kidogo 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 kidogo, hii naona bwitu naanza kuzama tu mpaka kuja wanaotuokoa ndio tuliokuja huku. Ila mimi ombi langu naona mafuriko kama yapo tu na kukaa maalum wala sina. Angetutafutia tu nyumba ambayo tulikuwa ndani mule akatuhamisha tukakaa. Lakini hela kulipa mimi sina, nilipie yeye rais huyu.
Hawa Bakari Isa. Tumeona tu mvua, mara tu maji yanapakuka mferejini yanaingia ndani na kuanza kwenda vyombo nje, vitu, magodoro kuondoka. Tulikuwa tunashindwa kutoka, ilikuwa bado hajakuja kutuokoa mdudu. Maji yalizidi mengi sana.
Mimi naitwa Kitutuma Athmani, ni diwani wa kata ya Rahaleo. Kwa kweli tumepatwa na majanga au maafa ya mafuriko. Hali isiyo ya kawaida, nyumba zaidi ya 15 mpaka 20 zimeweza kupata mafuriko na maji yameingia ndani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna madhara ya moja kwa moja kwa binadamu. Lakini jambo kubwa niendelee tu kuwaasa wananchi wa kata ya Rahaleo ni kwamba kutokana na taarifa tuliyoipata kutoka katika mamlaka ya hali ya hewa, tunatakiwa tuendelee kuchukua tahadhari, sababu hizi mvua zitakuwa zinaendelea kunyesha mvua kubwa ambazo zinaweza zikaambatana na mafuriko. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari, na hususani tuendelee kuwachukulia tahadhari watoto wetu wadogo, hususani muda ambao wanakuwa wanaenda shuleni na muda wa kurudi. Kama tutakuwa tunaona hali ya hewa imekaa vibaya, basi angalau tuwe tunawafuata, na hata muda wa asubuhi ambao huwa wanaenda shule, basi tuwe tunawapeleka ili kuweza kuepukana na athari zinazoweza zikajitokeza kutokana na mafuriko kwa binadamu.
Mvua imenyesha na ni kweli baadhi ya maeneo yetu hasa ambayo yako chini ya manispaa ya Lindi yamepata kadhia, maji yameingia kwenye majumba ya watu, na leo hii mvua imekuwa na kiwango cha juu kama ambavyo mamlaka ya hali ya hewa ilikuwa imetabiri siku mbili zilizopita. Na mimi napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi wale ambao wamejitolea, kushukuru jeshi la zimamoto na uokoaji, wamefanya jitihada kubwa kutoa elimu na kuhakikisha kwamba hakuna madhara ya kibinadamu yanajitokeza. Lakini jambo la pili, kama ambavyo tumeambiwa na mamlaka zinazohusika, ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari ya kujiepusha sasa ama kupisha haya maeneo ambayo yana changamoto ya kuathirika na maji mara kwa mara. Na jambo la tatu, tumepata taarifa wapo baadhi ya wananchi wangetaka kupata viwanja. Nadhani ni vizuri tukae na manispaa, tuko tayari kuona utaratibu mzuri wa sisi kuwapatia viwanja ili wahame haya maeneo ambayo serikali kwa muda mrefu imeyaona ni maeneo ambayo sasa hayafai kwa wananchi kuishi kwa amani.
Naitwa Mrakibu Msaidizi Joseph Mwasabeja, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Lindi. Tumepata wito kuona na tukarespondi haraka sana kuja eneo letu la leo. Kwa kweli tumekuta maji yamejaa. Eneo hili ni hatarishi kwa maji, na kwa utabiri wa watu wa TMA tunategemea kwamba hiki kitu kitaendelea kuwepo mara kwa mara mpaka pale utabiri wao utakapokamilika, zile siku zitakapoisha. Na tumejitahidi kuwahi baadhi ya kuwaondoa baadhi ya watu ambao walikuwa hawajiwezi, wako ndani kwenye nyumba kama tatu tumeshawatoa, na wengine waliokuwa wanajiweza waliweza kujieskoti wenyewe kutoka. Na hilo ndio lilikuwa kubwa letu, kwamba sisi tunachoangalia kwanza ni uhai. Uhai haununuliwi, maisha hayanunuliwi, vifaa vinanunuliwa. Ndio maana tulikuwa tunawaambia tokeni, vifaa acha ndani, utanunua siku nyingine, vinatafutwa. Wito wangu kwa wananchi hasa wa eneo hili la leo na maeneo yote ya mkoa wa Lindi ambayo yanakumbwa na mafuriko, wafuatilie sana utabiri wa hali ya hewa ambao tumeufuatilia. Ingekuwa ni vizuri kwa muda huu wa mvua wakahama kwa muda ili wasipate kuzurika, maana hii mvua tunamshukuru Mungu leo imetokea mchana, ikitokea usiku inakuweje? Inakuwa ni shida.
Kwa mpande mkubwa na mau. Na tuna taa zetu ambazo unaweza kubadilisha usiku kwa mchana, lakini huwezi kubadilisha eneo kubwa. Utabadilisha eneo unalofanyia kazi. Kwa hiyo tunawasihi watumie busara hiyo kwa muda huu ambao umetabiriwa, basi tuhame tuende sehemu salama kwa ajili ya kuokoa maisha yetu.